So far muda wote ambao tumetumia kukaa Arusha umekuwa ni muda mzuri kwa vijana kwa maana ya kufanya mazoezi, lakini pia kuacclimatize kwenye hali ya hewa tofauti na hali ya hewa ambayo walikuwa wameizoea. Kwa hizi wiki mbili ambazo tumekaa Arusha, tunaamini kabisa kwamba tumewaandaa vijana kiasi cha kutosha kwenda kupambana na hali ya hewa ya baridi ya Ulaya, kwa sababu you all know kwamba tarehe 1 watakuwa wanasafiri kwenda Uturuki, na kwa hivyo pamoja na kujua kwamba kutakuwa kuna changamoto ya hiyo hali ya hewa, lakini haitakuwa kubwa kama ambavyo ingekuwa kama tungekuwa tunatokea Dar es Salaam moja kwa moja. Kitu ambacho tunaenda kukifanya Uturuki ni kufanya evaluation ya timu in terms ya maandalizi ambayo tumefanya, kuona kwamba mpaka sasa hivi tumefikia sehemu gani. Kwa hiyo matokeo chanya ya games ambayo tunaweza kucheza ndio hayo itakuwa amesha determine position ya kwetu sisi kwenye maandalizi ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa ambacho tumeshakifanya mpaka wakati huu tunaweza kufanya vizuri as long as tunaenda kucheza na vijana ambao wako kwenye umri sawa na sisi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, lakini pia tumecheza friendly games kwenye haya mazingira, lakini pia Dar es Salaam tunafahamu ni nini nguvu ya kwetu sisi, lakini pia changamoto ambazo ziko kwenye timu ndio hizo ambazo tulikuwa tunaendelea kuzifanyia kazi, kuzitatua, na tunaamini kabisa hayo mashindano yatakuwa ni mashindano mazuri kwetu sisi kwa maana ya kupata matokeo chanya, lakini pia kuona kwamba tunakuwa tuna tathmini nzuri ya maandalizi ambayo tumeshafanya.
Kikosi cha Serengeti Boys kina wachezaji zaidi ya 50, lakini wachezaji mnatarajia kuondoka nao ni wangapi?
Kulingana na utaratibu wa waandaji wa mashindano ni wachezaji 20 tu ndio ambao watasafiri kwenda kwenye hiyo tournament, na ndio hao watakaocheza games zote ambazo zitakuwa huko mpaka hapo itakapokuwa vinginevyo.
Na mnaondoka lini?
Nimesema kwamba tunatarajia kuondoka tarehe 1 ya mwezi wa 3 na tutakuwa nchini Uturuki kwa takriban siku 10 kwa maana ya mashindano, lakini pia tunaweza tukawa tuna extension ya camp. Itakapokuwa iko confirmed, then tutawaambia Watanzania kwamba tutaendelea kubakia.
Okay, program hii ya scouting tumeanza kwanza, tumeanzia hapa Arusha. Tulikuja tukachagua, walikuja wachezaji karibuni 140. Tukapata bahati tukachagua 20. Kutoka hapa tukaenda Mwanza. Mwanza tulipata 198 washiriki, tukachagua 22. And then tukaenda Bukoba. Bukoba walikuwa 76, tukachagua 13. Then tukaenda Morogoro. Morogoro walikuwa kama 250 hivi, tukachagua 16. And then Zanzibar nao walikuwa kama 220, tukachagua 14. Kwa hiyo wale wote baadaye tukawaleta hapa Arusha. Kwa hii wiki nzima tuko nao hapa ili kujaribu kuangalia jinsi gani wataingia kwenye timu yetu hii ya Serengeti Boys. Kwa hiyo mpaka sasa hivi leo hapa tumebakiza group la wachezaji 14 ambao tutafanya vipimo tuangalie, naona, lakini sidhani kama watapata muda wa kusafiri na wenzao kwenda Uturuki kwa sababu ya muda wenyewe ni mdogo sana.
Langu naitwa Jafet Makau, ni mkurugenzi wa shule za Fountain Gate. So shule za Fountain Gate zinaendesha shule za awali, msingi na sekondari. Lakini pamoja na shule ya kawaida vile vile tuna endesha Football Academy. Tuna Football Academy katika level za under 13, watoto chini ya miaka 13, under 15 na under 18. Kwa hiyo hii timu ambayo mmeiona hapa ni timu ambayo ya vijana chini ya miaka 18. Tangu tunaanzisha shule zetu tulisema aim yetu ni kuhakikisha tunaendeleza michezo na kuwapa nafasi watoto wetu kujijengea nafasi nyingine ya ajira kupitia michezo. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumeendesha kuwa na Football Academy. Sasa hii hapa ni timu ambayo inatoka katika shule zetu zilizoko Dodoma. Tuna shule Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo hii ni timu ambayo inatoka kwenye shule yetu iliyoko Dodoma ambayo rasmi tulianza mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 9 tulifanya scouting na kuita vijana zaidi ya 600 kutoka mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, ambao walifanyiwa scouting wakachaguliwa na wakabaki hawa mnaowaona watoto wana vijana 30. Kwa hiyo sasa tuna timu ya under 18 ya vijana 30 ambayo tunaijenga kwa ajili ya kuwatengeneza watoto ili waweze kucheza mpira siku zijazo. Lakini vile vile tumeamua kuingia kujisajili kwenye ligi mkoani Dodoma na tunaingia kwenye ligi mwezi ujao. Kwa hiyo unaona vijana hawa tunataka waende wakashindane ili waweze kujifunza kupata ushindani wa kwenye ligi. Lakini kikubwa tunawatengeneza vijana kwa ajili ya kucheza mpira huko nje.
Safarini ya.
Mchezo ulikuwa mzuri, vijana wa Serengeti wameiva, wako vizuri. Kama mnavyojua, vijana wamechaguliwa kutoka Tanzania nzima katika mikoa mbalimbali.
Kwa hiyo this is a cream, ni talent, ni vijana ambao wana talent, kwa hiyo ni wazuri. Na sisi vijana wetu kwa sababu tumewaandaa vizuri na tunaamini tulifanya scouting ya kutosha, tumeona mchezo umekuwa mzuri. Kuna mahali wametuzidi kidogo kwenye endurance, kwenye pumzi, ndio maana umeona tumefungwa magoli katika kipindi cha pili, lakini kwa kukaa pamoja zaidi unaona wanacheza kama team zaidi wenzetu. Tumeliona hilo, na pengine vijana wetu waliingia hofu kidogo, tunaenda kucheza na Serengeti Boys, timu ya taifa. Kwa hiyo kukawa kidogo na tension na hofu. Kwa hiyo hawakucheza ule mpira ambao tulitegemea. Kwa hiyo hicho ndio kimetufanya tufanye makosa machache sana ambayo yalipelekea kufungwa goli mbili. Kama mnavyoona, goli la kwanza ni kosa tu la goalkeeper kudondoka na bali lingeweza kutokea kwa mtu yoyote, lakini goli la pili ni penalty. Kwa hiyo tunadhani vijana wamecheza vizuri na mpira umekuwa mzuri na imetutia moyo kwamba tunaweza kucheza vizuri siku zijazo.
Chief Coach wa Fountain Gate kwa tawi la Dodoma. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata mchezo wa majaribio na Serengeti Boys ambao umetusaidia sisi kuipa mazoezi timu yetu baada ya training ambayo ilikuwa kidogo intensive kuanzia January, na pia vile vile tumewapa mazoezi Serengeti Boys ambao wanajiandaa kwa ajili ya mashindano yako mbele yao. Kwa kweli ni mchezo mzuri sana kwa sisi kwetu, tumejifunza mengi. Nadhani tutakwenda kuyafanyia kazi kwa jinsi ambavyo vijana wetu walikuwa wanakuja kucheza hapa, ukijua kwamba tunacheza na watu ambao wamechaguliwa kuwakilisha taifa, it means wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tumecheza nao, tumeweza kujigundua, watoto wetu pia wameona, walimu tumeona makosa yetu, tumeona mazuri walionao wenzetu, na sisi tumeona mapungufu yetu. Tutakwenda kuyafanyia kazi mapungufu yetu, na pia vile vile yale mazuri kutoka wenzetu tuyachukue, tuingize kwa watoto wetu, wao nao pia waweze kufika kiwango cha kitaifa. Lakini bado kwa sababu ni Fountain Gate, ni academy ambayo imeanzishwa hivi karibuni Dodoma, tuna timu pale tatu. Kuna hawa under 18, kuna under 15 na under 13. Bado tutakwenda kuwaboresha na wale wengine wa chini waweze kufika katika kiwango cha kitaifa, and then tunaendelea kupambana wafike katika kiwango cha kimataifa kama jinsi alivyozungumza mkurugenzi wangu. Malengo isiwe tu kuishia hapa nchini, wapate quality zote ambazo zinaweza kufanya mchezaji aweze kuwa mchezaji bora na waweze kwenda mbali zaidi.
Michezo si furaha bwana. Michezo si furaha. Tuna dance pamoja, okay? Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.